Na Esther Bulaya pia tunataka pia atupe maoni yake pia kwa hiki ambacho kinachoendelea pia sasa hivi. Mambo vipi kwanza?
Safi.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Umependeza, full magwanda.
Kabisa full combat.
Watanzania unadhani wanatarajia nini kutokea Chadema sasa hivi?
Watanzania wanatarajia Chadema tunatoa rais. Na kati ya wale watatu rais yupo.
Na ni rais wa aina gani ambao mnamleta?
Tunamleta rais ambaye anajua shida za Watanzania. Tunamleta rais ambaye yuko tested. Tunamleta rais ambaye ana uwezo akashinda, akatangazwa na akasimamia ushindi wake. Lakini kikubwa tutamleta rais ambaye atalirudisha taifa katika usimamizi wa sheria, atalirudisha taifa kwenye wananchi, vyombo vya habari, Watanzania wawe na uhuru wa kujieleza. Tunamleta rais ambaye ataleta maendeleo, ataleta haki, ataleta fursa ya Watanzania kujadili mustakabali wa nchi yao.
Na misukosuko ambayo Chadema kama Chadema imewakuta kutokea 2015, tumeshuhudia mahama ya wabunge, tumeshuhudia mahama ya madiwani. Kwenu haijawakatisha tamaa?
Kwanza naomba nikuambie, chama chote chochote ambacho kinakaribia kuondoka madarakani, silaha yake ni kununua viongozi wa chama ambacho ni shindani. Na hii nakutolea mfano, KANU wakati ndio imetumia silaha zote, imetumia nguvu kugandamiza upinzani nchini Kenya, walinunua 75% ya wabunge wa upinzani nchini Kenya, walinunua 80% ya viongozi wa wapinzani. Hawakujua hawawezi kuwanunua wananchi wa Kenya, na hatimaye Mwai Kibaki alishinda. Kwa hiyo sisi kwetu wamewanunua mtu mmoja, hajanunua wanachama wa jimbo zima. Wamenunua diwani, hawajanunua wanachama wa kata nzima. Chama chetu kiko imara, na katika kipindi hiki chama kimebaki na cream ya kuchukua dola. Chama kimebaki na Chadema wafia chama. Chama kimebaki na Chadema ambayo imepita kwenye misukosuko, imefuzu kupita tanuru la moto, sasa imebaki gold inayoenda kurudisha matumaini ya Watanzania.
Nakumbuka moja ya interviews ambazo tuliwahi kuzifanya na wewe pia uliniambia kwamba wewe ni kiboko ya Wasira, lakini 2020 mzee Wasira alijitokeza tena kwa ajili ya kugombea pia tena ubunge. Baada ya Wasira kujitokeza tena, ulijisikiaje kwa ujumla?
Ni haki yake kwa chama chake. Sasa inawezekana labda alikuwa ameamini amekuja amejipanga, lakini wewe jiulize, hivi mimi na Wasira nani anaweza kumuibia kura? Yeye ndio mwizi mkuu wa kura. Ni kwamba tu wananchi wa Bunda waliamua kuchagua chaguo sahihi, wamesomesha binti yao, binti yao ameanza kuwatetea akiwa tu mbunge wa vijana, wakasema tutampa jimbo ili aweze kututumikia vizuri. Nimeifanya kazi yangu kwa mapenzi makubwa, na ndio maana tangu naanza kuwa mbunge hujawahi kuona mkutano wangu wa wananchi umepungua. Kila siku graph ya mkutano na mapenzi ya wanabunda kwangu yanaongezeka kiasi kwamba hata kwenye chama walikuwepo wagombea wengine wakasema, wewe tunaamini bado unaweza. Sasa leo kuna maboto CCM, wa pili Wasira, watatu sijui Muhindi Mwanza Huduma. Kati ya hao hakuna anaweza kupambana na mimi. Yaani kati ya hao hakuna anaweza kupambana na mimi. Yaani kati ya hao hakuna anayeaminika na wananchi wa Bunda. Na kuhakikishia tunashinda majimbo mengi Serengeti, tunashinda majimbo mengi Nyasa, tunashinda majimbo mengi kanda ya kati, tunashinda nchi nzima, na tutatangazwa, tutaunda serikali na tutatangazwa kwa mgombea wetu urais.
Nikushukuru sana.
Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi